Mwanza inayosema serikali mkoani humo imeujia juu uongozi wa halmashauri ya wilaya Ukerewe baada ya kushindwa kutumia gari la huduma ya kwanza kutoa huduma kwa wagonjwa wa dharura, hatua inayoelezewa kwamba inaweza kusababisha wagonjwa hao na hasa kina mama wajawazito kuhatarisha uhai wao.
Hapa ndio kwanza kabisa tunafika katika kisiwa cha wilaya ya Ukerewe, kisiwa ambacho pato lake hutegemea shughuli za kilimo na uvuvi. Inakadiriwa kuwa ni zaidi ya mwaka mmoja sasa wilayani Ukerewe kumeibuka wimbi kubwa la akina mama wajawazito wanaoendelea kujifungulia njiani kutokana na ukosefu wa huduma ya usafiri wa uhakika na wengine kuhatarisha maisha kwa kutumia usafiri wa bodaboda. Taarifa zinaeleza kuwa licha ya kuwepo gari la huduma ya kwanza hospitalini hapa lenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100, kilio kikubwa ni ukosefu wa dereva anayedaiwa kuwa karipoti kazini, ingawa hadi sasa anashindwa kufanya kazi kwa kutolipwa stahiki zake.
Leo ile bwana OCD. Ile gari bwana, akija huyu jamaa huyu uhakikishe mkurugenzi kamwekea mafuta lita 20. Hayo azunguke nayo tu, anapiga kingola tu. Mpaka yaishi. Arudi akalale kule Kagungu. Hayo mafao sasa mkurugenzi wiki hii alipwe.
Nalo suala la akina mama wajawazito kwenda na vifaa vya kujifungulia hospitali likapigwa marufuku, huku mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Leonard Subi akielezea jinsi huduma ya afya ilivyoboreshwa wilayani Ukerewe.
Swala la mama kutumwa gloves mwiko, mama kutumwa viwembe, sijui kutumwa nyuzi, ni mwiko.
Hali ya upatikanaji wa dawa ni nzuri na inaendelea kuridhisha katika vituo karibia vyote, na hivi sasa nimetoka kituo cha afya Kagunguri, wamefanya ukarabati, lakini pia hali ya dawa ni nzuri na ya kuridhisha.
Kuna kitu kinaitwa Toto Afya Kadi. Hii ni fursa, na sio tu kwa wananchi na kwa watumishi. Inawezekana wategemezi wako pale wanne wakawa wametosha, lakini bado una vitoto pale vimekaa nyumbani. Basi vitoto hivyo unaweza ukavikatia kadi za Toto Afya Kadi, vikatibiwa na vyenyewe kama waajiriwa popote Tanzania.
Kazi iliyotuleta katika kisiwa hiki cha wilaya ya Ukerewe tayari imeshakamilika. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha wilaya ya Ukerewe, Henry Kavirondo, Channel 10.